Yes, karibu tena katika mwendelezo wa habari na taarifa mbalimbali, na tumemtafuta Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi, juu ya haya ambayo yanazungumzwa mara baada ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior kuweza kuwaaga rasmi mashabiki na mashabiki wanachama na viongozi wa Simba Sports Club baada ya hapo hata kuwa tena miongoni mwa kikosi. Kuwa maswali mengi na taharuki kwenye mitandao ya kijamii, na tuko na Shabani Mpira Pesa hapa, ana lipi la kuzungumza juu ya wale ambao wanasema sasa basi tena Mohamed Hussein ameondoka Simba, itakuwaje? Shabani, habari za muda huu?
Habari mzuri, nashukuru Mwenyezi Mungu, mzima wa afya kabisa, tuko sawa sawa na bado tuko katika utafutaji wa dunia, maana ukiwa duniani lazima upambane. Kwa hiyo hayo mambo mengine yanakuja tu, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tuko sawa sawa.
Shabani, unayasikia yanayozungumzwa katika mitandao ya kijamii, wengine wakijikatia tamaa kabisa mara baada ya kusikia Mohamed Hussein si mali ya Simba tena, na amewapa thank you, ameweza kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa muda wote ambao waliendelea kumuunga mkono. Hili limezua taharuki, wengine wakisema ya kwamba itakuwaje, tutapata yupi ambaye atakwenda kuziba pengo lake ikiwa Valentine Nouma naye pia amekwisha pewa thank you. Wewe una lipi la kuzungumza ikiwa kiongozi mkubwa wa tawi na wengi wanakufuatilia, una lipi la kuambia sasa mashabiki ambao wana miemko na kuzungumza mengi juu kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza nimpongeze Mohamed Hussein kwa kazi iliyotukuka kwenye klabu yetu ndani ya miaka 11. Lakini la pili niwapongeze viongozi wetu wakiongozwa na benchi la ufundi la mwalimu Fadlu Davids. Mohamed Hussein katumikia kwa uweledi mkubwa katika klabu yetu na kafanya kile ambacho tulikuwa tunakihitaji wana Simba. Na kwa miaka 11 kwa mchezaji ukichukua umri wake alozaliwa mpaka miaka 11 kafanya kazi iliyotukuka na tulikuwa tunamuona anapambania klabu yetu. Kwa hiyo sasa hivi wakati wa Mohamed Hussein na Zimbwe nadhani umeisha, kwa sababu mpaka mkataba umeisha mwisho kabisa, na nani agenti wake Carlos anasema Simba hawajapeleka ofa yoyote kwa Mohamed Hussein kwamba ataendelea naye. Ina maana mwalimu Fadlu Davids kaona kwa pale alipotumikia Simba inatosha, kwa sababu ripoti inatumika ya mwalimu, watu wasitupiane mizigo. Simba wanachukua ripoti ya mwalimu. Kwa hiyo mwalimu katika wachezaji ambao alisema hawa mimi msimu huu watu wanifaa, pamoja na Mohamed Hussein, na ndio maana hata kwenye baadhi ya mechi kwa tunaona akicheza dakika 65 70 mwalimu anamtoa na muingiza Nouma, lakini Nouma naye ameshindwa kulikava nafasi ya Mohamed Hussein. Kwa hiyo kwanza tumpongeze Zimbwe kwa kile alichokifanya na uaminifu katika klabu yetu, alifanya uaminifu mkubwa. Lakini vile vile upande fulani nimpongeze Zimbwe kwa kukubali uamuzi wa kuondoka katika klabu yetu akiwa mchezaji huru, kwa sababu angekuwa mwingine angeng'ang'ania tu azidi kuendelea kubaki, lakini kwa sababu na yeye mwenyewe kaona kashacheza na pale kulipobakia sasa hivi anaenda kumwachia mwingine, nadhani kaondoka. Ila Simba ni klabu ya mpira. Toka Simba imeanza 36 kuna namba 3 wengi wamefika. Ukiwahesabu hapa tutafika mwakani. Lakini walitoka wengine wazuri zaidi yake, wakaja wengine wabaya, wakaja wazuri, wakaja wabaya. Kwa hiyo mpaka leo tulipofikia. Kwa hiyo sisi tumwambie tu Mohamed Hussein heshima yake bado eti itabaki klabu ya Simba, lakini sasa wakati wake umefika. Sasa ni wakati wa watu wengine kuja kuleta changamoto katika klabu yetu.
Inaelezwa kwamba anakwenda kujiunga na watani Young Africans, wanakwenda kuboresha timu yao, kwa maana kwamba anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la beki wa kushoto. Ninyi kama Simba Sports Club mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba mnampata mbadala wake ambaye atakwenda kuingia kwenye mfumo kwa haraka zaidi kwa ajili ya kuhakikisha kuwa mnaweza kuwasaulisha mashabiki wa Simba juu ya hiki ambacho kimetokea, kwa sababu ameimbwa sana na alikuwa yupo katika mioyo ya wana Simba. Lipi ambalo viongozi wa Simba wana lipi la kuzungumza, kwa sababu hivi sasa wengi wameonekana kuwa na hali ya sintofahamu na wakisema kwamba Simba nini inafanya?
Mohamed Hussein kaondoka Simba. Kwa hiyo swala la kwenda timu nyingine sisi kwetu wala haina mantiki ya kuongelea. Lakini labda nizungumzie kuhusu nafasi. Mafulbeki wapo wengi, na sasa hivi viongozi wetu wametengeneza kamati ya usajili ikiongozwa na mwalimu Fadlu Davids. Tusubiri fullback gani namba 3 atakuja, kwa sababu kabla ya Zimbwe walikuwepo wakina Amili Mafta, walikuwepo wakina JJ Juma Jabu, walikuwa kuna mafullback wengi pale namba 3 wamepita.
Inasema
Kwa hiyo alikuja Asante Kwasi, wakina nani. Kwa hiyo hata sasa hivi Zimbwe kaondoka, wakina Baba Ubaya. Kwa hiyo bado wengine watakuja na uhakika watakuja mafullback wengine wazuri ambao watakuja kulikava hiyo nafasi, kwa sababu Zimbwe so mwisho wa namba 3 duniani. Amecheza kwa mafanikio, na tena Simba tumempa heshima kubwa. Kuna mafullback wengine wamekaa msimu mmoja, Kuna mafulbeki wengine wamekaa misimu miwili, kuna mafulbeki wengine wamekaa misimu mitatu. Mohamed Hussein kakaa misimu 11. Kwa hiyo ni fullback ambayo kadumu kwetu muda mrefu.
Una lipi la kuambia sasa wale ambao wanatoka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Simba hawana hela, wameshindwa kumpa milioni 500 kama sign fee Mohamed Hussein ili kuhakikisha kwamba anabaki na kuwatumikia wanalunyasi? Wewe una lipi la kuambia Shabani?
Simkatazi mtu kusema, kwa sababu sasa hivi hii mitandao yenu na ndio inavyo, yani ilivyo, yani kwamba kila mtu anasema kile anachokijua. Ila narudia tena, Simba ni taasisi. Juzi Mohamed Dewji mwenyekiti wa klabu kazungumza, katumia milioni 87. Hao wamesema ile hela kanunua nini? Sasa kama wamesema hela kanunua nini, leo unaenda kumpa mchezaji milioni 500 ambaye unajua kabisa dakika 90 hawezi kuzimaliza akiwa bado katika ubora wake, alafu tajiri akija kusema katumia bilioni 100, wewe unaweza ukakataa? Sasa hela ya Simba inaenda katika utaratibu. Mohamed Hussein uwezo wake ulikuwa kwa sasa hivi huwezi kufikia 500. Inawezekana viongozi wameona uwezo, kwa hiyo wameona chini ya mwalimu kwamba hawezi kufikia 500 kwa sababu kama mchezaji ambaye kacheza miaka 11 na umri tayari umeshaenda, una mwanzo ulimpa milioni 60 au 70, kadri umri unavyozidi kwenda ndo unazidi kumpa hela nyingi, basi utakuwa mwandazimu.
Inaelezwa kwamba Khadim Diaw, fullback namba 3 kutokea pale Al Hilal Omdurman, anakuja kwa ajili ya kuweza kuziba pengo, na inavyoelezwa kwamba yuko Bongo hapa kwa ajili ya kumalizana na viongozi wa Simba na amekataa kuongeza mkataba pale Al Hilal. Unadhani ya kwamba anaweza akawa mbadala bora wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior?
Wakati ukifika basi tutawasikia viongozi wetu, lakini kwa uchezaji wake nimemuona akicheza fullback mzuri na atakuja kucheza vizuri, na uhakika hata atakayekuwa mbadala wake baada ya yeye au zaidi ya yeye atakayekuja na yeye atakuwa bora. Na ndio maana nimesema tumwachie mwalimu Fadlu, tuachie kamati ya usajili ya klabu ya Simba. Leo mimi siwezi kuzungumzia usajili wa Simba kwamba wanausajiliwa wabovu wakati sijaona. Ndio maana unanikuta mimi hata ukinioji leo nafurahikia kwa sababu usajili wa timu yetu unafanyika na najua wanafanya.
Wengine wanasema Simba mpaka hivi sasa haijasajili mchezaji hata mmoja, kwamba Mohamed Dewji amesusa mpaka Simba wakubali ya kwamba zile bilioni 87 amezitumia, ndipo ambapo atatoa pesa nyingine ya usajili.
Akili zao. Sasa mimi sio akili zangu, mimi sijashikiwa. Mimi akili zangu ziko kichwani kwangu. Kuna mwingine akili yake yuko hapa, lakini kuna mtu kashika akili yake, anamcontrol, yani kufanya. Mimi na akili zangu timamu. Nishamaliza nusu karne hapa nilipo. Na akili zangu timamu na najua kitu gani nakifanya. Leo naona kabisa klabu ya Simba inavunja mikataba ya wachezaji. Huwezi kuvunja mkataba ukampa mchezaji hela aondoke wakati hela kusajili mwingine una. Katika akili ya kawaida, lakini ukiwa una akili timamu. Lakini kama kuna mtu kashikia akili yako mpaka aitoe mfukoni akukabidhi wewe ndio useme, utajua Simba wana hela. Lakini katika hali ya kawaida leo katika wachezaji walioacha Simba wa kigeni karibia, ukitoa Fabrice, wa kigeni wale watatu Valentino Nouma, Okejepha, Deborah Fernandez Mavambo, wale bado walikuwa na mkataba na Simba, wamevunja mkataba. Simba hawana hela, wameenda kuwapa nini hao wachezaji? Sasa kama unavyosema hela ya kuvunja mkataba tunayo, hela ya kusajili mchezaji mwingine hatuna, basi si tungewaacha wale. Kwa hiyo kuna watu akili zao za kushikiwa. Mimi akili yangu iko sawa sawa, na ndio maana msimamo wangu ni hivi, mimi hata kwenye Simba nipo, simpendi mchezaji kwa sababu yuko Simba, mshikaji wangu napiga naye picha au shimo langu nitaenda sehemu kutoboa hela. Maana kuna mashabiki wa design hiyo kwamba mchezaji akizunguka akikutana naye anampa shilingi 5,000. Mimi nampenda mchezaji na dakika 90, akimaliza ana support. Akifanya vibaya anajua huyu kafanya vibaya. Ndio maana hata kwenye dabi katika watu walioongea, mimi ndo nimeongea wachezaji wetu na ndio wametufelisha kwenye dabi.